Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City.
Tuliokuandalia hii leo kutoka hapa makao makuu ya Umoja wa Mataifa ni siku ya kimataifa ya maeneo oevu, na tunabisha hodi nchini Laos kuona harakati za kuhifadhi maeneo hayo adhimu. Na leo basi mashinani tutasalia hapa hapa katika makao makuu ya Umoja wa Mataifa jijini New York, Marekani, kusikia wito wa Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres kuhusu matukio ya hivi karibuni ya mapinduzi ya kijeshi. Karibu. Naam, ni Jumatano ya tarehe 2 mwezi Februari mwaka 2022, siku ya kimataifa ya maeneo oevu, nami ni Assumpta Massoi kukaribisha tuwe sote katika habari za UN. Na kama ilivyo ada ya kila Jumatano ni siku ya mada kwa kina, na mada yetu leo inasalia katika maeneo oevu, na tunafunga safari hadi nchini Laos barani Asia kuangazia harakati za kulinda maeneo oevu. Lakini kwanza ni habari kwa ufupi zikisomwa na Arnold Kayanda.
Habari kwa ufupi. Shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia watoto duniani UNICEF limelaani vikali mauaji ya watoto 15 katika jimbo la Ituri nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC. Taarifa ya UNICEF iliyotolewa jijini New York, Marekani hii leo inasema watoto hao waliouawa katika shambulio ni miongoni mwa watu 50 waliouawa, huku pia watoto wengine zaidi ya 30 wakiwa wamejeruhiwa. Mwakilishi wa UNICEF nchini DRC Edward Beibenda amesema ukatili huu ni ushahidi tosha wa kiwango cha ghasia jimboni Ituri ambao unalenga watoto walio hatarini zaidi. Shambulio hilo laelezwa ni tukio la hivi karibuni zaidi lililolenga kati ya wakimbizi wa ndani jimboni Ituri mashariki mwa DRC. UNICEF inasisitiza kuwa watoto walioko kwenye maeneo yenye mizozo wanapaswa kulindwa na si kulengwa. Leo ni siku ya kimataifa ya maeneo oevu ambapo katibu mkuu wa mkataba wa kimataifa wa maeneo oevu uitwao Ramsar, Martha Rojas Orrego, amesema maeneo oevu yanasalia kuwa ni maeneo muhimu ya kufanikisha ajenda ya pamoja kuhusu bioanuwai, mabadiliko ya tabia nchi na maendeleo endelevu. Hii ni mara ya kwanza kwa siku hii kuadhimishwa tangu Baraza Kuu lipitishe azimio mwezi Agosti mwaka jana 2021. Na shirika la Umoja wa Mataifa la Afya Ulimwenguni WHO pamoja na shirika la Umoja wa Mataifa la kazi ILO wametaka hatua ziwekwe kulinda afya ya wafanyakazi wakati wa kufanya kazi kutokea nyumbani. Maelezo mapya ya kiufundi kwa ufanyaji kazi wa nje ya ofisi, yaani nyumbani, ulio wa afya na usalama, yaliyochapishwa na mashirika hayo mawili ya Umoja wa Mataifa yameeleza faida na hatari za kiafya za ufanyaji kazi za ofisi katika mazingira ya nyumbani na mabadiliko yanayohitajika ili kukabiliana na mabadiliko kuelekea aina tofauti za mipango ya kazi nje ya ofisi inayoletwa na janga la COVID-19 na mabadiliko ya kidijitali katika ufanyaji kazi. Mwisho wa habari kwa ufupi.
Shukran sana Arnold Kayanda kwa kutuletea habari kwa ufupi, na hapo baadaye ni mashinani, na tutasalia hapa hapa katika makao makuu ya Umoja wa Mataifa jijini New York, Marekani, kusikia wito wa Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres. Usibanduke.
Baada ya siku ndefu ya mihangaiko na misukosuko ya kujitafutia riziki, baada ya pilikapilika na safari za hapa na pale, baada ya msongo wa mawazo kuhusu hali ya maisha, sasa muda umewadia. Ni habari za UN, habari za Umoja wa Mataifa kuhusu amani, usalama, maendeleo, haki za binadamu, siasa na uchumi. Hali kadhalika makala kuhusu malengo ya maendeleo endelevu SDGs au Ajenda 2030. Unasikiliza Idhaa ya Kiswahili ya Umoja wa Mataifa kutoka New York.
Naam, ni habari za UN kutoka hapa Marekani kupitia chaneli yetu ya YouTube Habari za UN na pia televisheni wa shirika, na unaweza kutembelea wavuti wetu news.un.org/sw kwa taarifa na makala pamoja na video. Mimi ni Assumpta Massoi, tunasonga mbele na sasa ni wasaa wa habari yetu kwa kina. Na kama unavyokumbuka nilivyokudokeza hapo awali, mada yetu kwa kina hii leo inamulika maeneo oevu kwa kuzingatia leo ni siku ya maeneo oevu duniani, ikiwa ni mara ya kwanza kwa siku hii kuadhimishwa baada ya Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa kupitisha azimio lake tarehe 30 mwezi Agosti mwaka jana ya kwamba kila tarehe 2 ya mwezi Februari iwe siku ya maeneo oevu ili kuongeza uelewa wa maeneo hayo na udharura wa kuyalinda kwani yanatoweka.
Tarehe pili pia ni tarehe ambayo mkataba wa Ramsar kuhusu maeneo oevu ulipitishwa mwaka 1971 huko mjini Ramsar nchini Iran. Maeneo oevu ni yale ambayo kimsingi maji ndio kitu cha msingi cha kudhibiti mazingira pamoja na wanyama na mimea, mathalan maziwa, mito, vijito, mabwawa ya asili, mabwawa ya kujengwa na binadamu, miamba ya matumbawe, mabonde ya mito, maeneo yenye mikoko na kadhalika. Nchini Laos tayari wamechukua hatua kulinda maeneo hayo, kama anavyosimulia Evarist Mwapesa, huyu wa redio wa shirika Sauti FM ya Mwanza, Tanzania, katika makala hii iliyoandaliwa na shirika la Umoja Mataifa la chakula na kilimo FAO.
Tuko nchini Laos na suala kubwa tunalofuatilia ni maeneo oevu. Sofong Zayalati ni kiongozi wa kikundi cha wakulima katika mkoa wa Savannakhet na anasema,
แต่ข้าวหลายปีผ่านมาคือหลังมีแหล่ง น้ำ สอง แหล่งน้ ำแหล่ง น้ ำเช จำพร ส่วน หนึ่ง
zamani tulikuwa na vyanzo viwili vya maji. Kimoja ni mto Seshamfon na vingine ni maziwa na madimbwi. Vyanzo hivyo vya maji kwa mujibu wa Umoja wa Mataifa ni maeneo oevu kwa mujibu wa mkataba wa kimataifa wa maeneo oevu Ramsar. Hata hivyo, hivi sasa maeneo hayo yako hatarini kutokana na mabadiliko ya tabia nchi. Kinachochochea zaidi ni shughuli za kibinadamu. Sofong akilinganisha zamani na sasa katika kijiji chao cha Sekentai anasema,
ภาคส่วนสองก็เป็นบึงเป็นหนอง
Zamani tuliweza kujipatia kipato kwa kuendesha shughuli zetu kwenye mto Seshampon.
ก็ได้ มา ทำอยู่ หากิน ปัจจุบัน นี้ คนนำ ใช้น้ำ ประปา แล้วก็บ่ได้ใช้ เพราะน้ำ เสีย หลาย การผลิต ต่อการ ผลิต
Maji ya mto huo pia yalifaa kwa matumizi ya nyumbani, lakini sasa hivi tunalazimika kutumia maji tunayosambaziwa kwa sababu maji ya mtoni yamechafuliwa.
lakini nini chanzo cha uchafuzi wa mto huo ambao awali ulikuwa ni sawa na moyo wa kijiji hicho cha Sekentai? Bwana Sofong anasema.
เคมีจำเป็นมาลงเซแล้วก็บ่ได้นำใช้
Maji ya mto yamechafuka kwa sababu watu wanatumia dawa za kuulia wadudu pamoja na mbolea zenye kemikali kwenye shughuli za kilimo.
แหล่งที่ สองก็เป็นน้ำ หนองแคนตัวปาก เซ นี้ เป็นแหล่ง น้ำกินคือ กัน เป็น แล้ว นาก็ใส่ ปุ๋ยใส่ เคมี จำเป็นมาลงเซ แล้ว ก็บ่ได้นำ ใช้ เซ แหล่งที่ สองก็เป็น น้ำหนองแคน ตัวปากเซ นี้ ก็เป็น แหล่งน้ำกินคือ กัน เป็น แล้วแต่ น้อง ปัจจุบัน น้ำน้องตาย แล้ว
Na sasa maji yanatiririka kuingia mto Seshampon na hatuwezi tena kutumia maji yake. Chanzo kingine ni dimbwi la Kaan ambalo maji yake tulikuwa tunatumia kwa ajili ya kunywa pamoja na kupikia. Lakini sasa hivi dimbwi hili sio tu kwamba maji yake yamechafuliwa kabisa, lakini pia kuna magugu vamizi. Kwa hiyo watu hawawezi kulitegemea tena kwa shughuli za kujipatia kipato.
การทำมา หากินของ ประชาชนก็ บ่ได้
Akifafanua zaidi kile wafanyacho hivi sasa baada ya mabadiliko ya tabia nchi kuharibu maeneo oevu ambayo ni vyanzo vya maji, Sengsul Tafavosa anasema,
ใช้ในครัว เรือน
Kwa ajili ya matumizi ya nyumbani na pia kwa ajili ya kunywa, tunatumia maji kutoka visima vya asili na vile vya kuchimbwa. Lakini kwa shughuli za kilimo bado tunatumia maji kutoka mto Seshampon na maeneo mengine oevu, kwa sababu hatulipi fedha yoyote kama kwa maji mengine ya visima vilivyochimbwa ambayo tunalipia.
เสียเงินซื้อนะ
kwa mujibu wa mkataba wa Ramsar wa mwaka 1971, maeneo oevu ni chanzo cha kuhifadhi bayoanuai, hali kadhalika chanzo cha kupata fedha kupitia utalii. Maeneo hayo kama vile maziwa ni vyanzo vya maji kwa wanyama ambao watalii husafiri kilomita na kilomita kwa ajili ya kuwatazama. Kukauka kwa maeneo hayo kunamaanisha kuharibu vyanzo sio tu vya maji, bali pia vyanzo vya mapato ikiwemo utalii. Ni kwa kutambua hilo nchini Laos, baada ya taifa hilo kujiunga na mkataba wa Ramsar, ilianzisha mradi wa kujenga uhimili na mnepo kwenye maeneo oevu au kawa. Keudo Chulamturi ni naibu mkuu wa kitengo cha mazingira jimboni Savannakhet na anasema,
Mradi huu unajikita katika kilimo, uhifadhi na utalii wa kukuza uchumi. Shughuli zote zinanufaisha jamii za eneo husika kwa kuboresha mbinu za wanajamii hao kujipatia kipato na wakati huo huo kuongeza uelewa na ufahamu wao kuhusu mazingira na hatari za kuharibu maeneo oevu. Kuna mambo mbalimbali yanayotekelezwa na wanavijiji ili kuongeza vipato vyao.
Eneo lingine oevu nchini Laos ni Beng Kiat Ngon ambalo lina utajiri wa kipekee ikiwemo ndege wa majini. Mkataba wa Ramsar unapatia msisitizo zaidi ndege hawa kwa sababu wakati wa msimu wa baridi kali, ndege hao kama flamingo husafiri kutoka eneo lenye baridi kali kwenda maeneo yenye joto kusaka maji na chakula. Liligundulika kuwa iwapo ndege hao watahifadhiwa vyema Ulaya na si kwingineko kama Afrika au hapa Asia, basi watatoweka. Kampon Zayavon ni mkulima kutoka kijiji kilicho karibu na eneo hilo oevu. Tatizo kwenye maeneo haya sio tu magugu vamizi na kemikali chafuzi, bali pia samaki wageni. Akisema,
Kuna aina ya samaki ambao hatujawahi kuwaona kabisa eneo hili, mfano sato. Kwa kuwa tuna visima vya maji kwa ajili ya maji ya kunywa, sasa maji ya kwenye maeneo oevu ni kwa ajili ya kuoga na uvuvi. Kila kijiji kinachozingira eneo hilo oevu linategemea. Kama watu watatumia mbinu za uvuvi za kiasili, hakuna tatizo, lakini kuna tatizo pale wavuvi wanapotumia mbinu za kisasa za uvuvi kama vile mabomu ili kuwashtua samaki na kuwavua. Na kama samaki hawatokufa, basi wanasalia wagumba, hawana tena mayai ya kuzaliana. Kwa hiyo kama tutaweka kanuni za uhakika, basi viumbe vya majini vitatoweka.
Mafunzo haya yaliendeshwa juu ya uhifadhi na matumizi ya maeneo oevu, na mafunzo hayo kupitia mradi wa Kawa ambao kwa mujibu wa Lonkam Asanavon una matokeo makuu matatu.
ໂຄງການນີ້ກໍມີຈຸດປະສົງ
Kupunguza hatari wanazoweza kukumbana nazo jamii zinazoishi kwenye maeneo yaliyo chini ya mkataba wa Ramsar. Pili, kujengea uwezo taasisi zinazosimamia maeneo hayo kuanzia vijijini hadi ngazi ya taifa ili ziweze kusimamia vyema maeneo hayo. Na tatu ni kujumuisha hatua kwa tabia nchi katika sera na mikakati yote ya serikali kuanzia ngazi ya kijiji hadi ngazi ya taifa. Kwa hiyo lengo la Ramsar ni kuhakikisha kunajengwa mtandao wa kitaifa na kimataifa wa uhifadhi wa maeneo haya oevu kwa faida ya kila mtu.
Shukran sana Evarist Mapesa na zaidi ya yote FAO kwa mada hiyo kwa kina. Na sasa ni mashinani, ambapo tunasalia hapa hapa jijini New York, Marekani, ambapo katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres kupitia wanahabari ameeleza msimamo wa UN kuhusu mapinduzi ya kijeshi, akitolea mfano jaribio la hivi karibuni huko Guinea Bissau, magharibi mwa bara la Afrika.
Ni wazi kwetu kwamba mapinduzi hayakubaliki kabisa. Tunaona ongezeko la kutisha la mapinduzi na ombi letu kubwa ni kwa wanajeshi kurejea kambini ili utaratibu wa kikatiba uwekwe kikamilifu katika muktadha wa kidemokrasia wa sasa.
Shukran sana katibu mkuu wa UN kwa wito huo. Basi kufikia hapo nami sina la ziada, tukutane kesho papo hapa, lakini kwa sasa waweza kutembelea wavuti wetu news.un.org/sw kwa taarifa nyingine mbalimbali, na pia tafadhali subscribe channel yetu ya YouTube Habari za UN, na katika ukurasa wetu wa Twitter rambaza Habari za UN. Kwa niaba ya wote waliofanikisha Habari za UN siku ya leo, mimi ni Assumpta Massoi na kutakia amani na kwaheri kutoka Umoja wa Mataifa.
Kwa habari za kimataifa na mashinani, tembelea news.un.org/sw.